Wakasema mimi sina haki, lakini alinioa kuanzia Magufuli alivyokufa kwa ni mwaka 4, huu ni wa tano. Niko huku mjini nahangaika na watoto, sina sehemu ya kukaa. Sina.
Ngoja. Ni mume wako ndo amevunja nyumba?
Ndio, na ndugu zake wako hapa.
Eh?
Ndio, ndio.
Na mashemeji zako. Alafu yeye wakati anavunja yeye anaenda kwa wapi?
Naye akakaa huko chama huko na anatafuta kazi, lakini ameita hapa akasema yeye hajaona eneo, lakini tulipewa mipaka na wazee wa boma.
Yaani mliachana ndio akavunja au mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, yeye akaja akakamatwa na mapolisi kwa sababu ya makosa mengine aliyofanya ya huko porini, alikuwa anachukua mbao za porini. Wakakamata watu wengi. Ndugu zake wakaniambia, wewe una mtoto wa kiume na sio hapa, utakaa hapa. Nikaenda kwa wenyekiti wa kitongoji nikawaambia mimi napigwa kwenye hii nyumba. Wakaniambia sisi hatuna pingu za kuwakamata. Basi ndo nikawa nimeondoka tu, nikawa nahangaika huku mjini na watoto.
Mume wako yuko hapa?
Ndio yuko hapa, amesema mimi sio mke wake, lakini alipeleka sadaka tu kimila.
Yuko wapi?
Elisante Simon akiwa
Mzee wa kunesa. Haya. Sogea upande huu. Hebu mpe microphone. Kaka, naona umekuja na bahasha.
Ndio.
Una barua kwangu, ya kuja kwangu.
Ndio. Ndio.
Unamfahamu mamangu, dada yetu?
Nimemfahamu na nimewahi kuishi naye.
Uliwahi kuishi naye?
Ndio.
Sasa kikao jana kilitakiwa kiishe tu muelewane au?
Ndio, lakini amesema mpaka aje kwako ongee.
Lakini wewe uko tayari kuelewana naye?
Yaani siko tayari kuelewana naye kwa sababu yeye nikapelekwa polisi, sikumkuta nyumbani.
Soge.
Na hiyo nyumba nilikuwa naishi ilikuwa ya ndugu yangu. Na ni kwamba nilipewa tu nikaa hapo. Kwangu mimi kulikuwa maji ya chai, nikawa nimeshapata matatizo nikauza kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina nyumba.
Hebu mpe mzazi mwenzako hapo microphone.
Mheshimiwa mkuu, ni uongo mtupu, hata dunia nzima Meru inaelewa,
Ongea tu vizuri usilie.
wanajua wote. Huyu baba alikuwa ameniambiaga kwamba alipewa eneo na baba yake huko Maji ya Chai. Sasa yeye kazi yake kubwa anapenda kukaa huko porini, akakamatwa na ng'ombe wa porini, wakaenda wakauza eneo lake na mke wake aliyemuoa wa kwanza. Kwa hiyo akawa hana haki. Yule baba mkwe kabla hajafariki, nikaenda pale nikaolewa na soda zikaletwa nyumbani. Baba akaonyesha mahali pa kupewa eneo, lakini leo hii wamekataa, wamesema hamna. Lakini huyo baba Karo ndo anaye hati miliki hizo ambazo waliweka saini ya vidole wote. Baadaye ndo akasema mi mtoto wangu ni wa kike niliyejifungua kwenye lile boma, kwa hiyo sina haki, maana ule mtoto wa kiume atapata haki na sio wa boma lile. Ndio maana
Wakati anakuoa wewe ulikuwa na mtoto mwingine.
ndio, lakini
Kwa hiyo ulivyopata mtoto wa kike wakakasirika.
wakasema ule wa nje atapata haki. Kwa mimi niko huku tunahangaika na watoto wangu, ndio mheshimiwa.
Aya, kaka, hebu chukua microphone. Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndio.
Basi fanya hivi ndugu yangu. Asa unafanya shughuli gani?
Mimi sina shughuli, yani nashughulika tu na shughuli za kibarua.
Okay. Tukisema umchukue mkeo mpambane kulea mtoto, toka tumekosea.
Mimi siwezi kuishi na huyu mwanamke tena yani.
Sawa, sasa huwezi kuishi na huyu mwanamke. Unajua sheria inakutaka pia utunze mtoto.
Sawa, nitamtunza mtoto lakini siko tayari kuishi na huyu mwanamke.
Kwa hiyo kutunza mtoto utatunza.
Nitamtunza.
Aya, mtu wa ustawi wa jamii yuko wapi?
Mtu wa ustawi wa jamii yuko wapi? Unaita ustawi wa jamii au zimebadilika? Wa hapa mkoani yuko wapi? Unatokea wilaya gani?
Arumeru.
Wa mkoani na Arumeru yuko wapi? Tuokweni muda basi. Watendaji wote mngekaa karibu ili kukiwa jambo la kuhusu wewe basi unachangamka. Mtu wa ustawi wa jamii yupo? Alamu yuko wapi? Wewe ni wa wapi? Wa mkoani. Achukua microphone. Mtoto ana miaka mingapi dada? Mwaka moja na nusu.
Kamshikie milioni 1 kwenye mlango.
Swali langu sijajua kama maelezo uliyopata ndio swali langu. Mimi nataka tu niambie, mtoto ana mwaka moja na nusu. Sheria inataka nini mtoto mwenye umri kama huu na pale ambapo baba hayuko tayari kuishi na mama?
Asante mheshimiwa. Kwa mujibu wa sheria, kwa mtoto mwenye umri chini ya miaka hiyo, kama anavyosemekana, anavyoonekana kwamba ana mwaka moja na nusu, sheria inamtaka mzazi aendelee kumtunza mtoto, kwa sababu sheria inatambua kwamba wazazi wanapotengana, kwa maana ya baba na mama, mtoto anatakiwa kuendelea kunufaika kupata mahitaji yote kama wazazi walivyokuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo kimsingi mzazi anawajibika kumtunza mtoto. Asante mheshimiwa.
Kumtunza, anatunzaje? Anaweza kusema anamtunza kwa maombi.
Kutoa mahitaji yote mheshimiwa.
Ndio maana nimekuuliza wewe niambie mahitaji, yani baba wajibu wake. Umemsikia baba anasema hayuko tayari, na sisi hapa jukumu letu sio kumlazimisha mtu. Mambo ya mahusiano ni hiari. Kwa sisi wala tuna shida na hiyo. Sisi shida yetu huyu mtoto, ili mama huyu asibebe mzigo peke yake. Tuambie kwa mujibu wa sheria, baba akikataa kuishi na mke wake au na mzazi mwenzake, jukumu lake kama mzazi wa kiume ni 1, 2, 3.
Asante mheshimiwa. Kwa mujibu wa sheria, pindi baba anapokuwa hataki kuishi na mke wake, anawajibika kumtunza kwa maana ya kutoa mahitaji yote, kuanzia mahitaji ya maradhi, chakula na swala zima la elimu. Kwa hiyo mzazi anawajibika kutimiza mahitaji yote hayo.
Haya, mimi unajua watendaji wangu ndio mnanichanganyaga hapa. Hivi swali langu limeeleweka? Sasa kwamba ukisema hivyo, sasa sisi tunaelewaje? Kwa hiyo malazi haya tumpe baba akamtunze, akamlaze, chakula akamlishe au ni nini yani?
Asante mheshimiwa.
Point hapa ya msingi ni kwamba baba hayuko tayari kuishi na nani? Je, baba anawajibika vipi?
Asante mheshimiwa, kwa sababu baba hataki kuishi na mama, anawajibika kutoa gharama za matunzo kwa mtoto,
Hizo gharama ndio zipi?
ikiwa inategemeana na mtoto anahitaji nini kwa wakati huo. Kwa maana ya chakula, anahitaji chakula, matibabu, elimu, afya kwa ujumla wake na mahitaji yote ya msingi.
Yaani huyu ni mwanasiasa hata sio mtaaluma. Wewe ni wa wapi?
Ni afisa ustawi, niko na kaimu afisa ustawi mkoa, niko hapo hospitali ya Mount Meru.
Yaani mpaka umefika hatua ya kukaimu. Ndio wewe wako huo. Ndio maana nimesema mimi tunakaa huku kwetu huku. Kuna wimbo mmoja uliimbwa na ya Moto Bendi huku kwetu. Kuna nini? Si unaimbwaje ule wimbo, lakini huku kwetu huku ni balaa. Yaani sasa hawa ndio wakumshauri mkuu wa mkoa. Hata yeye mwenyewe sasa ukitaja taja tu anatakiwa matunzo, matibabu. Hapa sitaka kujua, na maana yake tumekupa nafasi ya kutoa elimu kwa watu. Ili huko kama kuna baba mwingine anataka kukimbia mtoto ajue majukumu alio. Sasa ungetuambia kwa hali ya mtoto mwenye mazingira haya, sheria inataka 1, 2, 3.
Na hiyo kwa sababu baba hatakaa na mama, manake ni gharama. Hizo gharama ni zipi?
Kiasi gani kwa mwezi?
Yaani baba huyu matibabu, manake mtoto awe na bima ya toto bima, si ndio ile? Haya, la pili anatakiwa kulala, maana yake lazima mtoto awe na sehemu ya kukaa. Haya, anatakiwa kula, maana yake mtoto lazima mama aweze kupika chakula mtoto. Ndio gharama kiasi gani? Tumtwishe huyu mzee apambane hapa. Si amekiri ni mtoto wake, si ndio? Kila mtu anabeba mzigo. Huwezi kumbebesha mimba mtoto wa watu tena mzuri kama huyu, alafu kamzalisha, hawezi hata kwenda kuomba kazi mahala, alafu mkimbie. Tuambie wewe unayesimamia tena una kaimu mkoa, ni nini?
Asante mheshimiwa. Kwa umri wa huyo mtoto ana mahitaji mengi sana, na mahitaji tunapozungumzia yote yanapatikana kwa gharama. Kwa hiyo ukilinganisha na huo umri wa huyo mtoto, anahitaji maziwa, anahitaji kula, anahitaji. Kwa hiyo kwa ujumla wake akipata wastani wa 100,000 kwa mfano hata na nusu kwa huyo mtoto. Na hii mheshimiwa huwa inategemeana. Kwa mfano huyu mtoto anahitaji mahitaji mengi sana. Kwa umri wa huyu mtoto ukilinganisha na umri wa mtu mzima na yanaweza kutofauti. Huyu mtoto akipata wastani wa 150,000 mpaka 200,000 kwa mwezi, sio kwa mwaka, kwa mwezi.
Arusha oye! Fikiria, fikiria. Naomba mnisikize. Fikiria tungelikuwa na timu. Tungekuwa na nini? Yaani tungekuwa na timu ya mpira. Hii ndio timu yangu. Jamani, nitafungwa sitafungwa? Sasa hayo unayoyasema yamewekwa kwa vifungu vya sheria au ni mawazo yako? Sisi tunachotaka hapa tusimamie nini? Hapa ni utawala wa, ukiongelea utawala bora maana yake unaongelea utawala wa nini? Unatakiwa tusaidie kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba fulani kinacholinda haki za mtoto. Mtoto mwenye umri kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani, baba yake kiwango cha chini cha malipo ya gharama za maisha kwa mwezi ni hiki, kiwango cha juu ni hiki. Alafu tunajua aha, huyu tumtwishe kitu gani? Sasa hapo umepiga story tu. Yaani wewe hauna tofauti na mimi ninayepiga viatu pale. Sasa sheria unaijua au hujui?
Naijua mheshimiwa.
Ah, tusomee basi hiyo sheria.
Mheshimiwa, sheria ya mtoto kwenye eneo la matunzo haijaweka specific kwamba ni lazima atoe kiasi hiki.
Kwa hiyo hakuna makadirio ya chini wala hakuna makadirio ya juu.
Lakini tunapoangalia unaweza kukuta kwamba mtoto labda mzazi kabla ya hapo alikuwa na kipato gani, alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, sheria haijasema kwamba kwa umri wa mtoto mwenye mwaka mmoja labda matunzo yake yanatakiwa 200,000.
Kwa hiyo wewe unaona hiyo ni sawa sheria kutokubainisha.
Mheshimiwa,
Azee, mzee wa chapter, unaona sisi tulivyo na kazi? Na hii kazi anaifanya yeye kila, ndio maana kakangu hapa na yeye ashaka. Sasa hii kazi ndio kazi yake ya kila kweli huwezi na mimi nishasema watendaji, mnapoona kuna changamoto ya kisheria, nyinyi ndio wa kutoa mapendekezo ya kwamba changamoto hii inapelekea kutokuwa na mwafaka sahihi, ili au ni bunge wanapata nafasi ya kuipitia ile sheria na kufanya nini? Maboresho. Ndio maana kila siku bungeni kuna maboresho ya nini? Ya sheria. Wewe ndio unaikadiria.
Mheshimiwa kama ulivyo
Haya. Mpe dada yangu microphone. Dadangu, wewe unaweza kufanya
Naweza kwenda sokoni nikanunua ndizi nikauza na mtoto, maana ndio inaenda kwa haraka.
ndizi eh?
Ndio.
Mtaji shilingi ngapi?
150,000.
Haya.
Tunafanya hivi sasa hivi unatoka na huu bwana mkubwa, nimekuona unavyonesa. Wewe ni hustler, wewe ni mpambanaji, si ndio? Mnatoka hapa wewe na mke wako, mzazi mwenzako na mpenzi wako wa zamani ambaye ulimpa hadithi zote za kwamba akiwa na wewe mambo yatanyoka. Mnakaa kwa sababu huyu angeweza kuchukua mtu mwingine, inawezekana sasa angekuwa anatembelea V8. Lakini aliamini kwenye ndoto zako, alafu mnamtelekeza leo mbele ya watu. Yote maisha haina shida. Na kuomba sasa hivi wewe mnatoka hapa, mnaweka kikao, mnaandikishana, huyu hujui anakaa wapi, mwenyekiti wake wa mtaa na kila kitu. Alafu dada yangu, mimi nakupa mtaji wa 500,000. Ufanye biashara kuongeza kumlea huyu mtoto. Mimi na mtoto wa kike, na kila siku namuomba Mungu amlinde mtoto wangu wa kike asikutane na wanaume kama hawa. Kwa hiyo bado akiwa mdogo natoa sadaka kwa mwanangu kwamba Mungu nilindie mtoto wangu umwepushe na watu wa namna. Sasa kaa nao hapo, mnaandikishana, wewe jukumu la kulea mtoto na kwako. Huyu mtaji niliyempa ni huyo, na usimrudie kwa sababu ana hela.
Kamishna naye anachangia 100,000.
Haya, kamishna ameniongeza hapa 100,000. Hesabu hapo 500,000. Maana yake unapata 600,000, si ndio dadangu? Umtunze mtoto, usimtupe, usimnenee maneno mabaya. Kwanza maumivu ulionayo ya maneno mabaya kukatisha tamaa uliyopata kwa baba, usimhamishie nani? Mtoto akikua mwambie baba yako yupo, baba yako ni mpambanaji. Usimpe mabaya ya baba yake. Mtoto hataki kukua na uchungu wa baba. Umeelewa vizuri dada yangu?
Kimaro naye kaongeza 100,000. Mheshimiwa, laki hapa. Nami naongeza laki.
Haya, kuna 300,000 zimepatikana hapa. Maana yake umepata 800,000. 500,000 sadaka yangu kwa mtoto wangu alindwe asiye akakutana na wanaume wa aina hii, na baraka zingine. Chukua mama. Haya, Mungu wangu akubariki. Sasa kaa nao hapo, mkubaliane, anaandika, mnafuatilia mpaka alipo. Mzee, kiwango utakachopewa kwa kila mwezi unapaswa kukilipa. Ni mtoto wako na ni sheria. Asanteni.